Hivi ni kweli mimi nitatimiza tamaa yangu ya kuishi na jini? Alafu ni ugumu wa maisha ambao unanipelekea niwe na matamanio ya kuishi na jini? Itakuwa napenda tu. Lakini kweli majini wana maisha mazuri. Naamini naweza nikafanikisha. Sura yangu inaweza ikamshawishi. Wapo wabaya zaidi yangu, na imani naweza nikafanikisha. Nitaishi kwenye nyumba nzuri, nitakula vizuri, nitavaa vizuri, nitatembelea gari zuri. Maisha yatabadilika.
Hello, Kea.
Hey, hello mzee. Ah, kila kitu kipo sawa, lakini sasa hao jamaa ambao unaona ndio wameniweka mpaka sasa hivi. Mimi niko zangu site hapa. Wamenipigia simu mwenyewe, kwa hiyo ndo nawasikilizia hapa, nimewaelekeza kuhusu stendi pale. Sawa jamaa ambao? Eh. Basi wakifika nikiwapokea nitakupa taarifa. Haya mkuu. Nashukuru. Ah, sawa, hamna shida. Haya. Niambie mdogo wangu vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Mungu anabariki.
Sasa nimekupigia simu sana sana sana, piga simu sana. Kwanza nimeanza kutuma SMS. Tuma SMS sana mpaka nimekopa salio mwanangu nikakupigia simu.
Hata bro, mimi naweza nikahangaika kuweka salio aliyokuwa hata hela ya kula sina.
Huwezi jua mwanangu.
Simu yangu haina SMS, haina salio, haina SMS, haina salio la kupiga. Hapa lipo kama kopo tunatembea nayo mradi tu kukamilisha siku.
Sawa, sasa swala lako la site kuhusu kulala hapa nimeongea na mzee. Unaelewa, ila kwa hapa sasa tumefeli kwa sababu hapo wenyewe wanahamia muda si mrefu. Hivi hapa yenyewe nasubiria mbao tu, kuna mbao nataka nisipokee stendi hapo. Waje wapige blundering hapa. Mimi nadhani si kama siku tatu wenyewe watakuwa wameshahamia. Shansoma. Lakini huyu mzee ana site nyingi sana. Sana. Kwa nitakufanyia mpango na nishaongea naye. Bana, kuna mdogo wangu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, umenielewa? Akaniambia basi haina noma. Kikubwa zaidi unamwamini. Nikamwambia namwamini. Basi kama mwaminifu mimi nitakucheki umwambie. Kwa hiyo mimi nadhani tutapata site, lakini sio hapa. Ushanielewa sijui. Tuendelee kuwa na subira. Hicho kitu kinawezekana. Tunajua mimi mambo yangu bwana.
Mimi nakuamini kwa sina hata mashaka. Naamini kila kitu kinaweza kikatimia.
Basi ndio hivyo mimi nadhani. Vipi yule mwanao yupo?
Yupo, mimi nakuja huku yeye nimemwacha ndani.
Ah, okay. Sawa sawa.
Sema bro, kuna jambo linanisumbua, linaniumiza kichwa, linanikosesha amani, linanifanya muda mwingi sana natumia kufikiria. Kiachana swala la kutafuta riziki hilo ambalo tunalihangaikia kila siku. Bro, nataka kufahamu elimu kubwa sana kuhusiana na majini. Nataka kuwafahamu majini kiundani. Majini ni nani? Majini wanaishije?
Majini ni viumbe vya aina gani? Yaani ni jini ni nini? Nataka kujua hivyo. Ni jambo ambalo linanitesa, nazunguka na imani umenipita vitu vingi sana, umenipita umri, hata kifikra pia umenipita. Na imani unavijua vitu vingi sana bro.
Sikia, umefika mbali sana unajua. Na kwa nini unakaa unafikiria kuhusu hilo?
Kwa nini?
Mimi nadhani huu ni muda wa kukaa kufikiria kuhusu maisha yako, kwa sababu majini ni viumbe tofauti kabisa na binadamu. Na ndio maana tumetenganishwa navyo unajua.
Kwao ni watu.
No, sio watu, ni viumbe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ni muumba majini na watu. Eh? Unakaa unafikiria kuhusu majini, hilo swala mimi naona tuachane nalo, umeshanielewa? Kwa sababu halina maana kwako, hata ukijua sawa, umejua kwa mfano majini ni watu aina gani hivi na hivi, wewe unapata faida gani? Alafu isitoshe muda utoshi kufikiria hayo. Sijui umeelewa? Majini sio watu, ni viumbe tofauti kabisa na binadamu. Lakini anyway, kama utahitaji kujua elimu ya majini basi wewe nitafute time, mimi nikiwa na bando tutazama Google, tutasoma kuhusu majini. Lakini sio swala zuri sana kulijua kwa sababu halileti faida kwako wewe. Ushanielewa? Au mzee anataka kufungue kilinge nini? Ah, nyinyi vijana nyinyi mtaki kuandika bango mganga kutoka Sumbawanga. Tunatibu mapenzi, mvuto, dawa ya sijui ya nini, kuongeza hips. Yaani malazi hamwandikaji kwenye bango. Huwezi kuona bango limeandikwa pale tunatibu malazi, mvuto, mapenzi, nguvu ya kiume, nguvu ya kike. Ah, nyinyi sio watu. Sikia, tuanze tukanywe chai basi. Tuwe tukale.
Fresh, ila sasa mimi kuna sehemu kwanza kuna mtu naenda kuonana naye. Amenicheki tangu asubuhi, ameniambia nini kuonana naye. Kwa nikamwambia nikitoka huku nitakuja.
Basi poa.
Vipi?
Kama kawa. Vipi?
Fresh tu mwanangu.
Harakati.
Harakati mia mia. Hivi ndugu yangu, vipi utokako?
Ah, huko ndo hivyo hivyo mwanangu. Wategemea jambo litimie, unakuwa na uhakika nalo, afu kisha ukifika mwishoni linafeli.
Kikubwa ni imani mzee mwenzangu. Ukiwa na imani mambo yote yatakuwa safi kabisa.
Ndio hivyo. Ameniambia bro kwamba
Hii nyumba ambayo ilibidi ukae mwenyewe anahamia. Kesho kutwa mwenyewe anahamia.
Aise.
Kwa ngoja mpaka nikuchekie tena nyumba nyingine. Ah, kwa kanikata nguvu zote, yani kanikata maini hapa niko tu.
Ndio, sema hapo ndio tumuombe tu Mungu mambo yote yatakuwa fresh. Sio tena. Ila
Vipi wewe?
mwanangu mimi du. Mimi nahisi nimepigwa upepo wa kisulisuli mwanangu.
Tukiona imani ya kulogo ndo kila siku tutakuwa tunaendelea kubakia hivi hivi.
Sasa itakuwa na imani gani kama hivyo? Kila unapoenda upate kitu chochote.
Sio na imani ya kulogo. Tuamini Mungu yupo. Ila nina bonge la mchongo hilo likitiki.
Nani wewe hapo?
Mie kumbe nani? Na bonge la mchongo likitiki hilo.
Tunatembea mtaani hapa tunavimba.
Basi itapendeza mwanangu kama kwa una mchongo fresh.
Nitakwambia ila tulia.
Au sio?
Bado kwanza nitakwambia lakini.
Ndani humo. Nimekuhifadhia bonge la embe. Weka.
Mungu. Nimefikiri nataka kuniambia umehifadhi nini?
Hebu nenda bwana kala embe bwana. Mimi nimekula zangu.
Hataki bwana. Babu mimi sijakula alafu nije kula embe.
Sasa mzee nimekuhifadhia, kwa hiyo nilivyokuwekea nimefanya makosa, sasa maana yake. Aniambie tu nijue ili siku nyingine nikija na kitu na kila peke yangu natulia.
Haki ya Mungu nilikuwa nafikiria sijui ndani sijui kuna ugali, sijui kuna machapati.
Kwa kuwa nafanya kazi benki hamna shida. Kala ya embe bwana.
Babu wewe una matatizo.
Mimi mwenzio zangu nimezila, mimi nabaki tu hapa hapa. Okay. Unajua mwanangu, mimi mwenyewe najiona kabisa nimekata tamaa.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu kila ninapotembea, kila ninapoenda kwenye viwanda, hata kwenye viwanda kutafuta kazi. Yaani usipotoa hongo, huwezi ukaingia ndani mwanangu. Mimi naona tu mwanangu.
Yaani ukiwa na maana gani usipotoa hongo huwezi kuingia ndani?
Yaani wanataka rushwa, yani rushwa. Kwani tu rushwa ndio uingie ndani ya kiwanda.
Yaani unaona nini maana mimi kukaa ndani? Najua leo utakuwa umeshapata sababu kamili kwa nini mimi sipendi kuzurura. Sipendi kutoka kwenda kutafuta sijui kazi sijui nini. Sababu ni hizo. Unajua mimi siwezi kutoka na hapa eti nikaenda kiwandani nikaambia sijui nijaze form niende kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ukienda anataka shilingi 1000. Utaenda sijui kwa nani sijui mwingine akugongee muhuri sijui 2000. Sasa ingekuwa kama na hiyo 3000 nzima si ningekaa ndani nikapika ugali nikala. Mama waga nilege ndani kitokea michongo Majuma ataniita. Majuma tena anapenda sana kuniita sana. Ataniita nitaenda nitamchotea maji, anataka kufua nitamchotea, atanipa buku mbili, mimi maisha yangu yanafanya yaendelea. Ugali tunaokula hiyo Mama Juma na ubi mkubwa yule bibi wa pale yule wa kishua yule. Ndio ugali tunaokula mimi wale ndo ananiwezesha.
Sikia. Tatizo lako wewe mwanangu, wewe ni bisho.
Bisho.
Wewe bisho, amini kwamba mimi sinakwambia.
Haya nitukane bwana.
Mimi nakwambia tu kweli. Sio kwamba nakutukana mwanangu. Mimi nakwambia tu kweli, wewe ni bisho yani.
Nitukane. Tuachane na hayo mzee. Tuachane na hayo mada tuifunge. Twende kwenye pointi muhimu.
Sawa. Yeah.
Wewe ndoto zako unatamani kuja kuwa nani?
Ndoto zangu mimi. Yaani natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa. Yaani unafanya bimbani mfanyabiashara mkubwa kabisa. Unaona?
Biashara.
Kama akina nani hao? Akina nani? Akina Bakhresa bana, na ndugu yangu mbona poa.
Kina nani?
Akina Bakhresa, akina Mo, yani wafanyabiashara wakubwa yani.
Wewe ndoto zako unataka kuja.
Mbona cheka mwana, nakwambia nataka ni maana sifai yo.
Ah no, umenifurahisha. Hata usicheke. Nimefurahi.
Okay, na mimi nikuulize mwanangu. Je, ndoto zako wewe unataka kwani una ndoto gani wewe?
Kiukweli
Mbona pumzi imekuwa ndefu kiasi?
ni ngumu kunielewa, lakini utanielewa, okay? Unajua Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, lakini amewaweka matabaka yetu binadamu, majini, wanyama.
Ndio.
Unajua sasa Mwenyezi Mungu ameumba majini, wanawake majini wazuri sana, unajua. Wazuri sana sana. Wazuri kimuonekano, unajua. Na hata isitoshe pia ukiwa na mahusiano na mwanamke jini ni lazima kwanza uishi yani. Yani lazima uishi yani, lazima hata yule Bakhresa anaweza asiingie katika piki ambayo mimi nitakuwa nayo. Umeelewa vizuri? Na wish yani ndoto zangu mimi natamani nije kumuoa mwanamke jini. Kwa sababu najua nitakuwa done, nitaishi vizuri, maisha mazuri, nitakula ninachokitaka, nitavaa vizuri, magari, majumba.
Hivi Kia. Unataka kuishi na jini?
Of course. Ndio.
Hivi sikiliza kitu kimoja, sawa? Hivi majini unayafahamu vizuri kabisa? Majini ninavyojua mimi. Sawa, japo sijawahi kukutana nao lakini nasikia yanatisha, yanatisha. Ya majini yanaua watu mshikaji wangu, mimi nakwambia tu kweli.
Hizo fikira zako wewe.
Hamna, mimi nakwambia ukweli mwanangu.
Nakwambia.
Hizo ndoto zako sio.
Haya.
Amini, mimi nakwambia.
Haya.
Sio kwamba haya, sio kwamba nakwambia tu baya.
Sitaki kusikiliza.
Mwenyewe sawa, mimi nakwambia tu ukweli. Sasa hapa na sasa naona mwanangu hapa sasa hivi au sio?
Awe mbaya, awe mzuri, awe ana madhara. Wapo mna watu wanaishi na majini brother. Wapo wengi na wamefanikiwa.
Hivyo majini unayafahamu vizuri kabisa yalivyo.
Ndio hivyo, iwe siwe mimi nitakuwa na jini.